Mbui had not read this finance bill. Just like the other man from Wamunyoro has told them to come and make noise in the house instead of contributing ideas on how.
Good evening na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka kule kwenye bunge la kitaifa siku chache baada ya kusoma kwa bajeti ya mwaka huu 2026 2027. Na kama kuna kiongozi ambaye yupo taabani sasa hivi ni kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Hii bajeti ya shilingi trilioni 4.8 ambayo waliweza kuipendekeza itatoa pesa wapi? Tax watazitoa wapi ili waweze kujikimu na hiyo bajeti ya 4.8 trillion? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na vuta nikuvute ambazo zimeshuhudiwa siku ya leo kule kwenye bunge la kitaifa ambapo wabunge wanaendelea kujadili kuhusiana na hii finance bill ama bajeti ya mwaka 2026 2027. Ningependa kuomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, kuna vuta nikuvute ambazo zimeshuhudiwa siku ya leo kule kwenye bunge la kitaifa ambapo wabunge wanaendelea kukataa na wengine wanaendelea kukubaliana na hii finance bill ya mwaka huu 2026 2027. Ni wapi ambapo wanastahili kufanya marekebisho? Kwa sababu nimewaelezea watazamaji wangu, hii bajeti ni kubwa zaidi kuliko bajeti ya mwaka uliopita wa 2025 2026. Ya hapo awali bajeti ilikuwa trilioni 4.2 na ya sasa hivi unaona imeenda juu zaidi mpaka trilioni 4.8. Sasa wabunge, watazamaji wangu, ndio wanajiuliza maswali, hii bajeti ambayo imeweza kupendekezwa kweli mnataka pesa zitoke wapi? Mnataka tax itoke wapi? Hizi pesa zitakusanywa kutoka wapi? Na siku leo watazamaji wangu, Kimani Ichung'wah amekumbana na kipindi kigumu sana kule kwenye bunge la kitaifa kuwaelezea hao wabunge vile ambavyo serikali ya Kenya Kwanza inaendelea kujiandaa na kupanga vile ambavyo wataendelea kutoza ushuru kiwango fulani cha Wakenya ama class fulani cha Wakenya. Na Kimani Ichung'wah amesema ya kwamba matajiri ndio wapo taabani sasa hivi kwa sababu wao wataathirika pakubwa. Matajiri wale ambao wanafanya importation ya ndege ndogo ama light aircrafts na wale ambao wana import chopper watakuwa wale ambao wana import choppers watakuwa wanatozwa ushuru. Pia vile vile mambo ya gambling ni mambo ambayo yataathirika ili kuendelea kukusanya revenue ili kutafuta pesa za kujazia hii 4.8 trillion ambayo imependekezwa kwenye hii bajeti ya mwaka 2026 2027. Nataka nikupeleke pale kwenye bunge la kitaifa, mtazamaji wangu, uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, vile ambavyo kwa kweli spika wa bunge la kitaifa siku ya leo amekumbana na kipindi kigumu. Kila wakati ni order, order, honorable members, order. Yani hao wabunge, watazamaji wangu, hawakubaliani kabisa na hii finance bill ya mwaka wa 2026 2027. Ndio mwanzo tu watazamaji wangu, imeanza kujadiliwa na itakuwa inajadiliwa mpaka siku ya mwisho iweze kufanyiwa voting, waikubali ama waikatae. Kabla sijaendelea kuwafahamisha ama kuwapeleka pale kwenye bunge la kitaifa, ningependa kuwakumbusha tena wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
If Lufthansa or British Airways want to repair their Boeing or their Airbus here, their parts also are exempted. That is how this bill, Honorable Speaker, is dealing with that question. Honorable Speaker, this bill also speaks to a question of an uncertainty that was there around gratuity. And I know myself, the Honorable Robert Mbui and others here, we have staff in our offices who are paid gratuity. I know some of you may have retired some of your staff after 2 or 3 years, and those staff don't benefit from gratuity. The bill is making it clear that so long as you have worked for 3 years, you will benefit from your gratuity, Honorable Speaker. That is putting money back into the pockets of our people, Honorable Speaker. Honorable Speaker, as I finish the amendments to the VAT Act, Honorable Speaker, I said many of them may have touched on issues As proposed in the bill that touch on farmers, on pharmaceuticals, Honorable Speaker, and on other raw materials, and the committee in their proposal has proposed to delete all those, and therefore they will be deleted in line with the wishes of the people of Kenya during public participation. Finally, Honorable Speaker, there's a question that was raised, and I know Honorable Kaluma and the chair have divergent views on this one. Honorable Robert Mbui spoke to it. At what point, if you assess me as KRA and I go to the tax tribunal, at what point will I be forced to pay before I appeal? Honorable Speaker, the proposal that is there that the committee has proposed to delete. The proposal was that when you go to the tribunal, you pay your tax 100%. The committee has proposed to delete that. But I beg to disagree. Because what has been happening, Honorable Speaker, very huge taxpayers get assessed probably 100 million shillings.
Additional 1 minute.
Honorable Speaker, you can inform the House you're adding what from the disruptions.
Order, order, order.
Honorable Speaker, I was saying when you assess your 100 million shillings, you have the right to go to a tribunal. Robert
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule kwenye bunge la kitaifa, ambapo wabunge wanaendelea kujadili, wanaendelea kuichambua hii finance bill na bajeti ya mwaka 2026 2027. Na unaona tayari kama kuna kiongozi ambaye atakuwa na kipindi kigumu kuendelea kuwaelezea hao wabunge na wananchi kuhusiana na hii finance bill ni Kimani Ichung'wah. Hii sio mara yake ya kwanza, tunajua vizuri vile ambavyo pale mwaka wa 2024 wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanaupinga ule mswada wa fedha, Kimani Ichung'wah ndio alikuwa tu mstari wa mbele kutetea huo mswada, ndio alikuwa anaendelea kupendekeza mabadiliko yafanyike, lakini vijana wa Gen Z walisema enough is enough, wakakataa, na hilo vuguvugu la kupinga finance bill liliweza kumfanya William Samoei Ruto asitie saini mswada wa fedha wa mwaka huu 2024 2025. Sasa kipindi kingine ndio hiki, na serikali ya William Samoei Ruto ipo taabani kwa sababu isipokuwa angalifu ama kuangalia kwa kiundani, kufanya marekebisho na kuvitoa baadhi ya vipengee ama mambo ambayo yamependekezwa kwenye hii finance bill ama bajeti ya mwaka huu 2026 2027, huenda vijana wa Gen Z na Wakenya wakaamua kurudi tena kwenye maandamano ili kupinga mambo kama haya ambayo yamependekezwa kuifanya bajeti ya mwaka huu kupanda juu mpaka trilioni 4.8. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hii bajeti ya mwaka 2026 2027 baada ya kusomwa na waziri wa fedha Mheshimiwa John Mbadi kule kwenye bunge la kitaifa. Unaona ni wapi ambapo wanastahili kurekebisha, ni kipi ambacho kinastahili kupewa kipaumbele, ni kipi ambacho wanastahili kukiondoa ili mwananchi wa kawaida asifinyiliwe zaidi, kutozwa taksi zaidi, kutozwa ushuru zaidi, ili pesa ziweze kupatikana za kujazia hizi shilingi trilioni 4.8. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.